إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na mazungumzo yetu katika masuala ya ndoa, tulifikia sehemu ya 12 na leo tunaendelea sehemu ya 13. Ndugu zangu, tukiwa tuko katika haki za ndoa na mahali tulipo ni wanaume kuwatendea haki za wanaume kuwafanyia wake zao. Ndugu zangu, tulifikia katika sehemu ya 12 tukazungumza kuwa katika moja ya haki ni wanaume kuishi na wake zao kwa wema, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, waashiruhunna bilma'rufi, tuishi nao kwa wema, na tukaeleza kiasi tulichoweza kueleza na twasisitiza kuhusu jambo hili kwamba wanaume sote kwa umoja wetu tunakuwa tuna udhaifu katika jambo hili, katika kuishi na wanawake kwa wema. Yatakiwa tuwe na imani na wake zetu, twatakiwa tuwe na huruma, twatakiwa tuwe na mapenzi. Hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalau hili linamgusa kila mmoja katika sisi kuwa tuna udhaifu wanaume katika jambo hilo. Lakini ndugu zangu, katika haki nyingine ya mwanamume kumfanyia mke wake ni kumshukuru. Kumshukuru mke wako pale ambapo anakufanyia jambo zuri. Ndugu zangu, katika baadhi ya mambo ambayo tunayo katika majumba yetu ni wajibu wa kufanyiana. Katika mazoea tuliozoea sisi, kwa mfano ni wake zetu katika majumba kuwa wao ndo wanaotupikia, wao ndo wanaotufulia, wao ndo wanaotutandikia, wao ndo wanaotufagilia na mifano ya mambo hayo. Lakini ukitizama na ukizisoma katika haki za ndoa, huwezi ukayapata maneno hayo na huwezi ukayaona maneno hayo, wala mwanamke hawajibiki kufanya jambo hili kwamba kwake yeye ni lazima alifanye. Hapana, hizi ni ihsani katika maisha. Watu wanapoishi wanafanyiana ihsani, kama ambavyo mwanamume yako mambo ambayo hawajibiki kumfanyia mke wake inakuwa ni ihsani, na mwanamke katika kumfanyia mume wake ihsani, mojawapo ni zile huduma za kinyumbani. Kiwajibu ni mwanamume akatafute chakula akilete, au akatafute mtu amweke mwenye kupika, akatafute mtu wa kufagia, akatafute mtu wa kufua na mifano ya hayo. Lakini zile zinakuwa ni ihsani za maisha. Sasa jambo kubwa katika hili ni kwamba panapofanywa ihsan huwa panatakiwa parudi ihsan, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, aljazau lihsan illa ihsan, haulipwi wema isipokuwa kwa wema. Sasa mahali ambapo sisi tunapokosea mara nyingi wanaume ni kwamba ni pale tunapokuwa tufanyiwa wema kisha hatulipi wema. Nakumbuka shekhe wangu mmoja ana maneno yake mawili muhimu sana. Ana maneno anasema, mara nyingi sana katika maisha ya mume na mke viko vitu viwili ambavyo vinakosekana sana kwa wanandoa wengi sana, na vitu hivi vikikosekana huwa asilimia kubwa sana ya furaha katika nyumba zinapotea. Nazo vitu viwili hivyo ni shukurani na samahani. Ikiwa kutakosekana vitu viwili hivi, basi maisha yatakuwa ni ya msuguano kila wakati. Ndugu zangu katika imani, wanaume wenzangu, si kwamba sisi hatujui kushukuru pale tunapofanyiwa mambo. Nitawapa mfano mmoja kwamba mwanamume unaenda hoteli ukaagiza chakula, waiter akakuletea chakula akakuwekea pale katika kula kwako kile chakula, ukala, ukaletewa bili wewe. Bili ya chakula hiki umeagiza chipsi kuku na hivi na hivi, bili ikaja ni shilingi 15,000.
Ukatoa labda we noti mbili za 20,000 ukampa yule waiter, akenda akalipa kule, akaja na chenchi yako. Anapokuletea ile chenchi, kisha wewe ukachukua shilingi 500, 1000 ukamtilia pale kama asante yake. Hii maana yake huwa nini? Kama maana yake ingelikuwa chakula ulichokila pale hoteli ni kizuri mno na umekifurahia mno, wewe ungelilipa kule kwenye hoteli. Wakati ulivyoletewa bili, ungechukua ile bili ukaenda kwa yule muuzaji ukamwambia, hapana bwana, kwa hii 15,000 chakula hiki hakistahili. Hiki chakula kinastahili 20,000, 18,000. Lakini wewe pale unayemtunza ni waiter, kwa sababu amekuhudumia mtoto wa watu, amekuletea, amekuwekea, amekusikiza. Kwa hiyo wewe unaamua kumpa ile 500, 1000, 2000, ni shukrani yako kwake. Sasa hali hii sisi tunaijua, si kwamba hatuijui, lakini tunapiga wrong number. Tuko tayari tufanye hivi kwa mawaita, lakini hatuko tayari kulifanya hili katika majumba yetu. Mke wako kwa mikono yake amekupikia, yule waita hapiki yeye, ndachukua tu kule jikoni. Lakini mke wako amekupikia kwa mikono yake, pengine mikono mizuri, imetiwa na hina, imetiwa na piko, msafi, akakuwekea chakula vizuri, pengine lile jiwaita halijaoga kamwe, jinguo alilolivaa pengine lina siku tatu halijafuliwa, pengine na majasho juu, lakini mke wako akakuwekea kitu kwa vizuri, akakuandalia, ukala, ukashiba, ukafurahi. Wajibu wako ni kushukuru. Mke wangu, alhamdulillah, umeniwekea chakula, nimekula, nimefurahi. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Mwenyezi Mungu na wewe akulishe siku ambayo hakuna wa kumlisha isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mwenyezi Mungu anatufundisha neno hili, anatuambia la in shakartum la azidannakum. Allah asema mkinishukuru nitawazidishia. Hasa hata wake zetu tukiwashukuru. Leo mke wako amekuwekea wali na nyama, ukamshukuru, ukafurahi, mke wangu alhamdulillah, nimekula chakula kizuri, mashallah, umefurahi. Kesho atakuwekea na kachumbari. Ukishukuru ukasifu, kesho kutwa utaikiwa na maembe, utaikiwa na mapapai, kwa sababu umeshukuru. Anayeshukuriwa siku zote huwa anafurahi. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimshukuru anafurahi, je, mimi binadamu mwenzako, je, mke wako ambaye yuko nyumbani anakwambia, mke wako anakulelea watoto wako kwa vizuri, anawaangalia, anafanya hivi, mshukuru. Tabu tulionayo sisi wanaume huwa tuangoja kwenye ila. Ikifika pale mahali kwenye ila, ndio sisi huwa twasubiri tutie ila. Siku chumvi ikizidi, si tutatukana, tutatoa maneno, tutafanya hivi, kitu kikiharibika. Na napenda sana kutoa mfano huu. Huu ni mfano mzuri sana ambao atakiwa kila mmoja katika sisi awe anauchukua, unakuwa unasaidia. Yuko bwana mmoja aliishi na mke wake. Siku moja mke wake alimpikia chapati. Baada ya kumpikia chapati, yule bwana katika kula ile chapati, kuletewa ile chapati, ikawa zile chapati zimeungua. Na yule mwanamke kwa bahati mbaya hakuwa na pesa nyingine ya kwenda kununua unga, na jikoni kulikuwa hakuna unga mwingine zaidi ya yule. Mwanamke yule alikuja kwa unyonge, alikuja kwa dhiki, alikuja kwa kuomba samahani kwa mume wake, nisamehe, bahati mbaya leo chapati zimeungua mume wangu. Mume wake akamjibu, mbona mke wangu apata tabu tu? Kwanza mimi chapati ninazozipenda huwa ni hizi za kuungua. Tabu yenu nyinyi wanawake, chapati hizi mwazificha, mimi ndo nzipenda, tena leo ndo nimefurahi kweli kweli. Yule bwana akala zile chapati, yule mwanamke maskini pumzi zikamteremka, akafurahi, akaona raha. Baada ya kumaliza kule, yule bwana akakaa sitting room mwenyewe kwenye kochi anatazama TV yake. Akaja mtoto wake wa kike, binti yake. Alipokuja akamwambia, baba, mimi nina swali langu nitaka nikuulize, lakini mche Mwenyezi Mungu na unijibu kweli katika swali hili. Baba akamwambia, hakika nitakujibu mwanangu. Akamwambia, baba, nitaka kujua, je, ni kweli wewe wapenda chapati za kuungua? Kweli zile chapati alizokupa mama zilizoungua wewe umezifurahia? Baba alimjibu nini binti yake? Alimwambia, mwanangu, wallahi nakwambia ni bora mimi kula chapati za kuungua, kwa sababu chapati hizi mimi nitakwenda kuzitoa chooni, kuliko mimi kutoa maneno mabaya nikamwambia mamako yakamuingia ndani ya moyo, kisha huwa hayatoki. Sasa hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Hivi ndivyo wanaume wenzangu pamoja na mimi mwenyewe myself na wenzangu wanaotizama, tunatakiwa tuwe na shukurani kwa yale mema tunaofanyiwa katika majumba, na pale ambapo wanakosea basi tuwe tunasamehe. Na hii ndio ambayo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepikiwa. Mtume alikuwa na wake 11.
Mpaka akifa wako wanawake 9, lakini hakuwahi kukashifu chakula, hakuna hadithi inayosema Mtume alisusia chakula, alikigomea, alikitia ila, alikifanya hivyo, hakuna. Ni kwamba alikula akafurahi, na kile ambacho kimetokea bahati mbaya, mtu amekufulia nguo yako, amekupigia pasi, pengine amekufukizia, pengine amekupa kanzu yako nzuri umeivaa, umeshavaa, umefurahi, msifu mke wako, mshukuru mke wako, mwambie mke wako, mke wangu alhamdulillah, mashallah, kanzu hii imenikaa vizuri sana, umeipiga pasi vizuri sana, na Mwenyezi Mungu na wewe atakuvalisha siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni moja katika haki za wanaume, ni kuwashukuru wake zao pale wanapowafanyia wema. Hasa mema tunaofanyiwa ni zile huduma za nyumbani, tunatakiwa tuzishukuru. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuwashukuru wake zetu, na Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuwa na subra katika majumba yetu, na Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi haya yaliyoingia ya korona. Haya ni maradhi ambayo yameingia, ni mitihani yake Mwenyezi Mungu, lazima tuibebe, lazima tuichukue, lazima tuikubali, na tumuogopeni zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kuogopa korona. Sisi tunaogopa sana korona badala ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Tuone kwamba huu ni mtihani na tuubebe na tuuchukue na turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha. Kwa wale ambao misikiti imefungwa, ibada hazijafungwa, kwa wale ambao hawaendi hawatoki katika majumba yao,